Leo tarehe 15 ya mwezi wa 11 2017 Jumatano, magazeti katika kurasa za mwisho kabisa yamepambwa na habari mbalimbali ambako kuna habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mkopo kaa la moto Simba Yanga, na habari nyingine nasema kambi ya ndondi taifa njaa kali. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti Nipashe upande wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Tambwe awatuliza mzuka Yanga, aanza kujifua akisubiri Tanzania Prisons. Na habari nyingine nasema Simba Omog kujadili usajili, Bakayoko ashukiwa Chelsea. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kusajili kimataifa zaidi. Na habari nyingine nasema kifungo cha Lulu chachanganya Azam. Italia yakwama kwa Urusi, yakwama kwenda Urusi. Vimane akanusha kurudiana na Jux. Ni katika upande wa burudani. Na gazeti la Uhuru upande wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kapombe ajibu mapigo Simba. Ronaldo akataa kuongeza mkataba baada ya Hans Poppe kufunguka. Kapombe ajibu mapigo Simba. Azam ya mkana Shishimbi. Ni baada ya kuenea habari kwamba Azam sasa wako tayari kumsajili Shishimbi na sasa tena akihusishwa kwenda Afrika Kusini. Mbio za usajili kuanza leo. Kumbuko leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 11 2017 ambapo dirisha dogo ndio linaanza rasmi. Kwa hiyo tuanze kusikia zile figisu figisu za usajili katika dirisha hili dogo. Italia nje kombe la dunia, Buffon astaafu. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Dimba. Dimba linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya mnasa Walter Bwalya, ya wapiga chini Mwanjali Mavugo. Walter Bwalya alikuwa akitajwa sana tangu msimu uliopita, ilikuwa alimanusura angesajiliwa, lakini sijui nini kilishindikana akaachwa. Sasa gazeti la Dimba linatuhabarisha linasema Simba ya mnasa Walter Bwalya. Simba yajifua jeshini, Simba yajifua jeshini Mbeya. Okwi nyota wake Stars watoa kambini. Kumbe Jesus ndiye Ronaldo mpya Brazil. Na habari nyingine nasema Ajibu atengewa dau nono Misri. Ajibu atengewa dau nono Misri. Shishimbi safi, Tambwe arejea. Mo awatia Yanga mezani. Mo awaita Yanga mezani. Winga mpya chaguo la Yanga ni huyu hapa. Azam wayamkumbuka tena Kipre Cheche. Mo awaita Yanga mezani. Mimi najiuliza swali moja, hivi kwa nini kila mchezaji wa Simba anayekuwa mzuri au anayekuwa na tatizo kidogo na uongozi pale Simba hukimbilia Yanga? Yanga kuna nini? Hilo ni swali ambalo binafsi najiuliza kwamba kwa nini kila mchezaji huhusishwa na Yanga na si mchezaji wa Yanga kuhusishwa na Simba? Hivi kwa nini? Basi tuachie na mambo yao. Gazeti la Dimba mwisho huku katika ukurasa wa mwisho lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Nasepa Ronaldo agomea mkataba mpya Madrid, aomba kuuzwa. Kumbe Gabriel Jesus ndiye Ronaldo mpya Brazil. Ni habari ambayo iko katika ukurasa wa mbele na huku nyuma tena penyewe imejirudia na utaweza kusoma kwa urefu zaidi katika gazeti hili la Dimba katika ukurasa wa mwisho. Liverpool kumkosa Klein miezi mitatu. Gazeti jingine, gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema dirisha dogo limeshaondoka nao. Dirisha dogo limeondoka nao. Coutinho Yanga, Ngoma Singida United, Moa aifunguka kuondoka Simba. Waziri avamia Simba amtaka striker. Mavugo agomea mkataba Yanga. Boko apewa mikoba ya Okwi Simba. Vunjeni mkataba wangu, asema Shomari Kapombe. Yanga yampeleka Bosu gym. Yaani kwamba Bosu kisharudi tayari.
Kwa ajili ya kujiunga na dirisha dogo la katika kujiunga na Yanga katika dirisha dogo. Basi tusubiri taarifa rasmi kutoka kwa klabu ya Yanga ikituweza kutuambia kama ni kweli Libosu karudi. Sasa kuna yeye anasema Mavugo agomea mkataba Yanga. Hivi Mavugo kuanza kaenda Yanga kwa kiungo chake kile au kwa mpira wake huo alionao? Sijui. Ya mwisho wa gazeti hili, gazeti la Championi linapambwa na habari kubwa inayosema Italia yakosa kombe la dunia. Ozil sasa awindwa na Atletico Madrid, Sadio Mane aumia tena. Basi kwa leo hayo ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata kwa siku ya leo Jumatano katika upande wa michezo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yako hii ambayo unaipenda kwa habari za michezo na siasa na udaku.